Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.
Baby, baby, baby wa mashaka, akiwa ana njaa ananiwaza, akiwa ameshiba aniwazi. Baby, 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 baby wa mashaka, akiwa ana njaa ananiwaza, akiwa ameshiba aniwazi. Baby, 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 baby. Sanyunu nsankine ashe. Unajua mpenzi, nilipokutana na wewe nitamani sana unienzi, unizalie watoto wangu. Wewe ndio ulistahili kabisa kuwa mama wa watoto wangu. Nikakwambia nakupenda, na wewe ukaniambia kwamba unanipenda mpenzi. Okay, lakini cha kushangaza kadri siku zinavyozidi kwenda, mwenzangu umewekeza sana maslahi mbele.
Ndo mpango mzima IJJ na mchana mistari mkweli, lakini pia kama kawaida kile kipindi chetu cha ukweli kila Jumamosi na Jumapili, Knockout Show.
Ukiomba nakupa, unataka pesa kisunga, haya chukua basi, unaniomba paka pesa ya michango, sina jinsi.
Mimi siongee mengi sana. Knockout Show ni kipindi ambacho kinakujia wewe mtazamaji ili uweze kujua harakati hususan sana katika sanaa mkoa wetu mpya wa Songwe, lakini pia na mbali na hapo na mkoa mwingine hususan Mbeya.
Wewe unaniambia unataka smartphone za
Leo hii niko na maartisti wa ukweli kutoka sehemu tofauti. Nisiongee mengi sana, ni maartisti kutoka Mbeya, lakini bado kama itoshi na maartisti kutoka upande wetu wa mkoa mpya wa Songwe. Lakini pia je, wako kwenye gari wanaenda kufanya nini? Mabegi wamepakia, wanaingia kwa staili ya mtu, kila mtu ya kwake. Mimi sizungumze mengi, kaa hapo hapo usiwe mbali na mimi, niingie ndani alafu nikujuze watazungumza nini. Hamna noma. Oza. Eh bana, noma sana usio? Mbona wewe umelala mwanangu? Kwa utapiga show au sio? Hebu nishe kwa majina wanaenda kufanya nini na leo kuna nini kina happen au sio? Eh bana, blaza zangu mambo vipi?
Ya bwana saa.
Au sio?
Mimi natoka RDJ Justin all the way from Sweet FM Radio. Alafu leo kinaenda kuhappen sana pale Peace and Love kwa sababu tumemisi sana huku ni sehemu ya burudani. Alafu tunatoka Mbeya tunakuja kushindana na watu wa huku competition, au sio? Huku nipo na majembe yangu ya ukweli sana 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 ambao nawaaminia sana na madensa na nipo na washikaji, kuna D Twice, kuna Omi Star. Umeona tunaenda yani kufanya mengi sana.
Hivyo yani. Eh bwana, ni noma, umesikia alichokizungumza mkurugenzi wangu hapa, amesema kwamba leo Mbeya bana na Songwe. Eh bana, wanangu wa Mbeya vipi? Mko tayari? Songwe vipi? Mimi nafikiri mzuka tunauona. Eh bana, nimeshukuru sana bla zangu, lakini pia hujaniambia kwamba wewe ni nani na unahusika vipi kwenye hii show, kwa wale tu au na wote hawa ambao wapo hapa katika mkoa wetu wa Songwe.
Okay, sawa. Mimi ni DJ ambaye tayari nina chachu ya kuonyesha mkoa wa Songwe Mbeya tunafanya nini, au sio? Mimi ni DJ wa radio, then umeona leo tunafanya, afu na kesho tena pia tunataka tufanye kitu kimoja kizuri ambacho watu wa hapa watudai change.
Sawa sawa. Lakini pia umesema kwamba Mbeya mnafanya kwamba Mbeya tu unawasimamia ili swala au na Songwe wanao mtu wao ambao anawasimamia wote, unawasimamia mwenyewe uangalie harakati kote zinaenda sawa.
Sipendi sana kuongelea watu wa Songwe, na nataka niongelee Mbeya, au sio? Kwa sababu sisi tumetoka Mbeya, tumejipanga. Tumejipanga, yani tumejipanga.
Hatari.
Yani tumejipanga.
Noma. Eh bwana, kama unavyoona mtazamaji wangu wa ukweli kwamba Mbeya wameshajibrandi kwamba wao wameshajipanga kinoma noma, na hii ndio DSS TV. Wapi mwanangu, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Bana blaza, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mr. Jambazi wa burudani hapa.
Jambazi?
Wa burudani.
Wewe blaza, kweli? Kwamba maana ni jambazi.
Sana kabisa. Yeah, mimi ndo jambazi wa burudani.
Unaweza ukaoneshea nini wanako wanaokutizama au ndugu na jamaa katika chaneli yetu kwamba wewe unafanya kweli ni jambazi?
Mimi natuma barua ikufikie kama moyo unakasumbua. Hivyo tu yani.
Noma, hamna noma. Eh bana blaza vipi?
Yeah, that's what's up, that's what's up.
Gracia.
Yeah, that's what's up.
Eh bana, noma sana. Mwanangu wewe nani, unafanya nini?
Mimi naitwa International Flow Killer D2IC. Mimi nafanya rap.
Twice.
Yeah.
Rap.
Yeah.
Hakuna noma, unaweza ukatuonyesha unafanya nini, upo kwa ajili ya nini, alafu bado kama haitoshi ni kwamba utuambie wewe unatoka sehemu gani, Mbeya au unatoka Songwe?
Okay, mimi na represent Green City, mimi Mbeya, Mbeya moja, na nimekuja hapa kuamshaamsha kile ambacho watu wanahitaji.
Kapela
I'm just trying to be cool on my way, way to the success day by day. Haters got me going, 'cause they say my name. I don't care about name, me I make money.
Hii mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Unaitwaga nani vile alafu unatoka wapi, unaonesha nini?
Mimi naitoga Nasa MC, mkali wa michano kutoka Songwe, mkoa mpya.
Au sio?
Yeah man.
Tunaona?
Ndio.
Tupe.
Harakati inaendeleza, ukingusa na teleza, so sina wapoteza, nachunga verse kama begi la abiria kwenye stendi ya magereza, kwenye mziki nimewekeza, mimi ni bondia tari nite maiweza, kila ulingo unacheza.
Noma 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 noma. Mwanangu watu wa Songwe wana hasira kinoma. Bana mambo vipi mwanangu?
Oya, ni gani mzee Dinki?
Unaitwaga nani?
Kama kawa, Mjaluo handsome boy katika Wajaluo ndo mimi hapa sasa.
Handsome boy Mjaluo.
Ya, Mjaluo tuache hapa.
Unatoka
Mimi natokea hapa hapa Tunduma hapa, Songwe ya.
au sio? Tunduma Songwe.
Ya.
Tupe raza inakuwaje?
Yani ile safari kidogo ndo ikafanya imani ipotee. Nilikuwaga kidogo kurudi penzi ni zogo. Wanakumiliki vigogo kwa rongo rongo upotei. Tena umechenji so kidogo kwa maneno neno ya uongo.
Wewe mwanangu acha usifanye nianze kulia. Hamna noma mwanangu, poa. Bana tuache Mjaluo handsome aliyokosa matunzo anatokaga pande hizi hapa. Bana mambo vipi?
Yo, kama kawa vipi naje?
Mzuka wa kutosha. Nani?
Naitwa Anzaxi Hezekiah, Mungu wa rap.
Au sio? Ladha zinasonga mbele.
Yap yap.
Twenzao.
Ladha zinasonga mbele kama kawa, au sio? Hayawi amekuwa Hezekiah anajitambua. All I need kuelimisha dom na hisi nazingua mfukoni ganoma penis sijatoka koya mwene la stage ninavyopanga mpaka napenda wenyewe. Pembeni nasikia na koloma kwamba hizi sijasoma lo bongo la kukua zaidi ningeamua kusoma.
Noma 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 noma. Bwana jipange, Mbeya jipange, Songwe jipange. Inanoga, ina happen. Mimi napenda sana harakati zetu wanangu. Ngoja nije hapa kwa mama wa ukweli. Mama, yani unaonekana kama lapa sijui nani. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tusa Baby, the baddest girl in nation killer.
Ili jina mwanangu. Hivi umelipata ili jina ndugu yangu? Nani?
Tusa, the baddest girl in nation killer.
Bana jina lako zuri.
Waja?
Ya, hakuna noma. Wewe uko katika harakati gani kwa huu mchongo?
Mimi ni presenter.
Presenter.
Yeah.
Bana presenter mwenzangu huyu hapa. Wewe nionyeshe kidogo, nionyeshe kidogo.
E bana, mimi ni presenter ila sema nawakilisha kutokea 90.5, naizungumzia Sweet FM all the way kutokea MBY Mbeya. Mbeya ni moja kati ya mkoa ambao tunasupport sana harakati. So kilichotutoa kule na kutuleta hapa ni kuja kushuhudia kitu ambacho kita happen sana pale Peace and Love. Hivyo yani.
Bana mama umetisha. Noma sana. Mimi nakwambia nataka nije hapo Sweet FM nikuibe wewe. Nikulete DSS TV pale. Uko tayari?
Fresh.
Hamna noma, poa, nimependa sana. Mama mambo vipi?
Safi, habari?
Inakuwaje?
Poa kabisa.
Nionyeshe nawe mautundu yako kama walivyoonyesha wengine.
Mi sina utundu mwingi zaidi ya kusupport sana mziki.
Ha, upo kama nani hapo?
Niko kama manager.
Meneja.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio mwatuma Wasongwe waje wapokee wenzao mpaka hapo.
Sio Wasongwe tu mpaka Mbeya, kuwatoa Mbeya mpaka hapa sio kitu cha kitoto.
Bana ni noma, mmejipanga au sio?
Sana.
Noma sana zaidi na zaidi. Mimi siongee mengi sana. Huyu mama wapi? Mama mambo vipi?
Poa.
Au nawe ni Tusa?
Hamna, mimi naitwa Sister.
Sister, wewe uko katika harakati gani katika mchongo mzima huu hapa wa maartisti hapa?
Yeah. Mimi ni mwanamuziki.
Mwanamuziki?
Yeah.
Kapela?
Yeah, na kuna kidogo.
Twenze.
Napenda kweli ila unanichanganya. Mapenzi ya kweli mbona sasa yana maana? Haina maana, kila siku tunagombana.
Baba Chanja mimi.
Haina maana, kila siku tunagombana.
Oza oza oza. Bana usigombane na mama hapa mwanangu, amekuimbia ngoma kali sana bibi wa ukweli. Mwanangu mambo vipi?
Bwana da, safi sana, ni aje?
Sana mzuka kutosha. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Alafu uko katika harakati ya mchongo gani katika hii hapa harakati?
Ya, naitwa Peter Tosh, ni super dancer kutoka Mbeya. Unapomzungumzia dancer, yani ukiingia Mbeya pale ukizungumzia wafalme wa Mbeya lazima unipate. Tunatikisa Mbeya nzima. Na hapa tumekuja kumpresent ndugu yetu Omi Star.
Ha, dancer wa Omi hapa.
Madansa wake na maana. Ya.
Bana Omi, Omi.
Tabia yako Omi sijaipenda, kubeba madensa ya kutosha. Poa. Hamna noma. Mwanangu vipi?
Fresh.
Mzuka.
Mzuka.
Kama kawaida nani inakuwaje?
Kama kawa, mimi naitwa Frank Julius, jinsi alivyokuelekezea mwenzangu.
Na wewe ndo vile vile.
Ndo vile.
Kula tano mwanangu inakuwa poa sana zaidi na zaidi. Eh bana, bla zangu mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kama sikusomi hivi.
Watu utanisoma tu.
Au sio? Nani unaitwaga huko katika harakati gani katika mchongo mzima?
Mimi ni Erasto, naitwa Erasto.
Erasto.
Ni kama meneja wa sehemu ya ofisi waliofikia hawa jamaa Peace and Love, kisima cha burudani.
Wanakuelekea.
Wanakoelekea.
Ndio ulienda kuwachukua na wasanii wako wa Songwe.
Wote kutoka Mbeya, kutoka Songwe, wote kweni na amani. Hamna atakayeharibu burudani hii mpaka nahakikisha inaisha.
Eh bwana, mimi niko na meneja hapa. Niko na meneja hapa ambaye hizi harakati zinaenda kufanyika katika ile Peace and Love pale. Mama, mambo vipi?
Safi mzima.
Wewe wa meneja hapa?
Yeah.
Oh, wa meneja brother.
Rafiki yake. Sio mchumba wake.
Ungesema.
Wengine tamaanisha vingine.
Ah, sawa sawa, ungesema mapema sasa maana huku gani baba chanja ili namna gani? Hakuna noma poa. Mwanangu mambo vipi?
Kama kawa.
Mzuka kutosha.
Sana sana.
Eti wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Dfreva, ni producer wa audio kutoka Mpemba Flava Nation.
Flava Nation.
Nimekuja kuwakilisha wadogo zangu kwa jinsi wanavyofanya show.
Hii hatari sana.